لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود. وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, Hakika ni furaha yetu iliyokuwa kubwa tukafika hapa Morogoro katika msikiti wa Kingo, ambao msikiti kama huu umekuwa na tarehe kubwa kwetu sisi na kwa mzee wetu. Mzee wetu Al-Imam Al-Hafidh Said Muhammad Sheikh Said AlBeidh alikuwa akija hapa Morogoro na akifanya muhadhara katika msikiti huu, na alikuwa mwenyeji wake ni almarhum Sheikh Said bin Awad maarufu Shemeji Shemeji. Balikuwa ni marafiki, bali ni kama ndugu. Sasa ada kama ile na sisi tukaona tuendeleze, alhamdulillah, tukawa twaja toka msikiti huu ni wa zamani mpaka ukawa katika hali ya kujengwa, na mpaka sasa tuona alhamdulillah umekamilika na umekuwa mzuri. Na yote haya kufika humu, sisi kutoka Kenya, kutoka Malindi, tumekata kilomita zaidi ya 600 kufika hapa, na si lingine ni alwafa, ni kutekeleza, kwa sababu tumeona mzee wetu Al-Imam Al-Hadhi Said Muhammad Sheikh Said AlBeidh alikuwa akipenda sana Morogoro, akitaja, akipenda, akija akikaa siku mbili siku tatu akifanya mhadhara kila mahali, na yote ni kuwapenda watu wa Morogoro, na sisi pia tuwapenda watu wa Morogoro, na hasa kwa kuwa wana misimamo mizuri. Watu wa Morogoro wana misimamo mizuri na wana ukweli na wakubali kuchezewa chezewa, na wakishika wameshika, hawana kubabaika kubabaika. Kwa ile misimamo yenu na ile kushika kwenu dini na kupenda watu wa dini na mambo ya dini, ndio imebidi na sisi tuje katika mji wenu hunu na tutabaruku kwa siku moja tu. Leo tumeingia, jana tulikuwa Dar es Salaam, leo tumeingia hapa, na kesho tena tutaondoka, tutaenda Kilosa, tutaenda Dodoma, tutaenda sehemu vijijini vya Chemba, vijijini vya Kondoa, vijijini vya Manyara. Yote takriban safari yetu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu na mtumi, na hakuna lingine. Tukisafiri hatuendi mahali tukaomba mchango wala tukaenda tukauza dawa. Wajua watu wengine wanaogopa mashehe, wanajua huyu akishazungumza atafanya mchango, atakusaidia mafuta, atakusaidia nini. Basi sisi la, sisi twaja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtumi, basi ndio lilotupeleka sisi katika kuwatembelea ndugu zetu wa Tanzania. Kwa hivyo leo ndio tumefika hapa, tutakuwa na muhadhara wetu, na baada ya muhadhara pia tutatoa kipindi cha maswala, ili mtu yote akiwa na maswala basi aweze kuuliza swala. Na tunajua masala yenu namna yalivyokuwa mazuri na namna yalivyokuwa makubwa na namna yalivyokuwa yenye akili na kutaka faida, sio masala ya mizozo wala masala ya vita wala masala ya kubishana, bali ni kutaka kujua. Kwa hivyo inshallah taala, na imamu wetu ametaadha kwa yeye amepata dharura ya msiba ya Sheikh mkuu amefiliwa na amekwenda katika mazishi, lakini alhamdulillah tunaye somo wetu Al-Qari Sheikh Jafar, tutamwona yeye ndio amemwakilisha pamoja na wengineo waadhini wetu, na tunaye ndugu zetu wametoka sehemu za Masawi ambaye ni hapa Ustadh Muhammad Njoro ambaye huyu ni mudiri katika Darul Maarif kule Masawi pamoja na mwanafunzi wake ambao ni qari. Na muhadhara wetu itakuwa ni hizi aya ama hizi aya zilizosomwa hapa. Tumesomewa aya na qari wetu akituambia, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Hii ni aya ambayo iko katika Suratul Namli. Aya hii ni aya ya 15 katika Suratul Namli. Na hii ni Suratul Namli ni katika miongoni mwa sura za Qur'an. Sura hii tukiangalia tunaona ni sura ya 27 na katika kushuka.
79. Na sura hii ni katika sura ambayo kwamba imeteremka Makka. Sura hii ni katika sura ambayo kwamba za majina ya wanyama. Katika Qur'ani kuna sura ambazo kwamba zimekuja jina lake ni jina la wanyama. Basi ni moja katika majina ya hayawani ambao ametaja. Na kawaida akitaja hayawani ama mnyama katika Qur'ani, kwa maana ile sura imetaja ule mnyama. Mfano utaona kuna Suratul Baqara. Suratul Baqara ni maana ni sura ya ng'ombe. Suratul Baqara ndio sura iliyokuwa ndefu kushinda sura zote za mswafuni, yaitwa Suratul Baqara, ina aya 286. Kwa katika hii sura kumetajwa kiswa cha ng'ombe ambao ndio ikawa Suratul Baqara. Kuna Suratul Nahli. Suratul Nahli ni sura ambayo kwamba yenye kutaja an-nahli, nyuki. Kuna sura yataja nyuki, maana yake ndani yake wauha rabbuka ila nahli, yani kuna elimu fulani ya science ya nyuki ndio ikataja Suratul Nahl. Kisha kuna sura kwamba ni nini? Suratul Namli. Suratul Namli bi maana sura ya sisimizi. Ule sisimizi unaomuona, basi Mungu amempa thamani na yeye akaona amtaje na ampe sura jina sisimizi mdogo, akaweza akampa sura ambayo kwamba nao ina sura nini? Ni Suratul Namli, sura ya sisimizi. Mwenyezi Mungu akaendelea akaona tena alete sura ya ndovu. Kwa hawa Suratul Fil. Suratul Fil ni sura ya ndovu. Sasa tukirudi katika Suratul Namli, sura ya sisimizi, maana sura hii kuna kisa kwamba Mwenyezi Mungu amekitaja, nao ni Nabii Suleiman kuweza kuongea na kuweza kuzungumza na sisimizi. Nabii Suleimani katika power, katika uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu, katika miujiza aliyopewa, anaweza kuzungumza na sisimizi. Na hili ni muujiza. Maana muujiza ni jambo ambalo kwamba haliwezekani mpaka Mwenyezi Mungu atake na mpaka Mwenyezi Mungu akupe. Muujiza ni kama mfano wa karama. Karama ni mambo ambayo kwamba wanapao walii katika maulio ya Mwenyezi Mungu. Sasa sura hii Nabii Suleimani kama itakavyokuelezwa mbele, alifika katika wangwa, katika kawanda la sisimizi. Alipofika katika kawanda la sisimizi, akamsikia sisimizi anazungumza. Wenyewe kwambia Nabii Suleimani kumsikia sisimizi ni karibu meli tatu. Yaani meli tatu, fikiria sisimizi uko mbali meli tatu, kisha Nabii Suleimani amsikie. Sababu Nabii Suleimani Mwenyezi Mungu alimsafirishia upepo ukawa unamfikishia habari. Baada ya usistaajabu ukasema itakuwaje bwana, wewe ukuzungumza na mtu aliyoko London, hani meli ngapi mpaka London? Uzungumza na mtu aliyoko China ni meli ngapi? Lakini ungeweza ukazungumza naye kwa simu. Sasa huyu ni meli tatu tu, na hiyo simu yako unazungumza kama ni mobile inatumia nini? Upepo. Kwa kuwa maana ya upepo unasukuma sauti. Tena upepo hausukumi sauti tu, unasukuma mpaka picha. Unaweza wewe katika simu yako ukamrushia mtu picha. Hebu fikiria, waza ile picha itakwenda vipi wewe? Utaiona ikitoka. Tena ajabu ajabu, hizi vitu zina ajabu sana simu. Tena umeandika namba tu wewe, na ukakosea namba moja, basi ile picha haitokwenda kwa yule uliopekea, itakwenda kwa yule uliopekea namba. Wewe mtu uko China ukakosea namba ikawa ni ya Saudia, basi ile picha itasema lakini wametuma China, hata China itageuza nayo itakwenda Saudia kwa sababu ya namba tu. Basi Nabii Sulemani akaweza akafika katika wangwa wa sisimizi, akasikia qala namla, akasikia sisimizi anasema. Sisimizi wewe, hata wazungu mpaka leo hajaweza kumsikia sisimizi anasema nini. Hao wapo. Hata wewe ukachukua sisimizi ukamtia ndani ya shikio haswa mpaka ndani, huwezi kumsikia. Na sisimizi anazungumza, sisimizi anasalimiana. Sisimizi ni mnyama ambao kwamba ana serikali yake kamili. Sisimizi wana serikali yao, kuna wanajeshi, kuna koti lao, kuna polisi, kuna mahabusu, kuna wafungwa pia, Kuna sisimizi wengine ni mahabusu. Kuna wapiga debe pia katika sisimizi, kazi yao ni kupiga debe, kuchukua mizigo. Hao ni na kuna mawaziri wako kule, na kuna queen tena, wana rais wao sisimizi, na rais wao ni kama wetu mwanamke,
صلوا على النبي.
ni mwanamke shehe. Sasa mbona mwanamke watatu sisimizi pia eh? Na wanyama wengi hata nyuki pia rais wake ni sisimizi, ni mwanamke pia. Nyuki mfalme wao, queen wao ni mwanamke. Na sisimizi pia raisa wao ni mwanamke. Ndio Mwenyezi Mungu akasema qalat namlatun, Asema nini? Qalat, hiyo te watawa alama tutani tena namlatun, maana ni mwanamke. Unajua hizi lugha ya Kiarabu ushakutia tao marbuta washakuwa ni mwanamke, usema samakatun, shajaratun, tena ajabu. Na ukiondosha ni tewa ni jame, usema qala namlu, sisimizi wengi, shajaru, miti mingi, samaku, samaki wengi. Lakini ushakutia ile te ushamfanya mwanamke ni mmoja tena. Ndio qalat namlatun, yani sisimizi akawa wengine nasema jina lake kiitwa Qatahia. Kwa sisimizi mwenyewe jina lake wale kasro muita Qatahia. Qalat namlatun, usisimizi akaweza kuzungumza na sisimizi wenzake akiwaambia, ya ayuhan namlu, enyi sisimizi. Sisimizi yeye ndo mfalme, yeye ndo queen, azungumza na wenzake, ya ayuhan namlu, afanyeni udkhulu masakinakum, yani ingieni katika nyumba yenu. Hapo imeondoshwa nazul khafif, udkhulu fi masakinikum, kwa sababu wani taukid mahali pa khafi, mahali pa mutaaddi kwa lazim kutilia nguvu. Udkhulu masakinakum, anawaambia ingieni katika nyumba yenu. La yahtimannakum Suleiman, asiwe akawakanyaga nyinyi, akawakanyaga nyinyi sio la yahtimanna, yani sio akawavunja. Wazungu wa sasa wamegundua juzi na jana, kumbe kuna sisimizi mwanamke na mwanamume, kumbe sisimizi mwanamke ndio kiongozi tena wa mkubwa, ule kiongozi wao wa sisaizi ya wale wa mkubwa tena, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu, na maskari zake. Yani sisimizi awaambia sisimizi wenzake, ingieni majumbani mwenu, kwa sababu Suleimani atawavunja yeye na maskari zake. Umla wala tajua hata watawakanyaga tu wala hawajui kama wamekanyaga nyinyi. Hapa kuna muujiza ya kuwa sisimizi kiongozi wao ni mwanamke, kisha la yahtimannakum. Kwani Mwenyezi Mungu aseme la yaktulannakum, asiwaue nyinyi Akatumia la yahtimanna, kilima cha hatwama. Kiarabu hatwama ni kuvunja. Ndio Mwenyezi Mungu katika moto wa jahannam asemaje? Wama adraka mal hutama, ni upi moto wa kuvunja? Wazungu wakapinga hapa, akasema haiwezekani kwa kuwa sisimizi ana cha kuvunjika. Wajua kinachovunjika ima ni mbao ama ni kioo ama ni mfupa ama ni jiwe, lakini sasa sisimizi ana mfupa gani? Wakachukua ule sisimizi wakampima, na baada ya kupima wakachukua kitu wakamrushia, basi kilipomgonga wakasikia mlio. Waliposikia mlio wakasema kweli Qur'ani imesema kwa kuwa la yahtimannakum Suleiman, asiwavunje. Kwa ule sisimizi katika uti wake wa maungo kuna mfupa, kwa hivyo akivunjwa ila asili huyu ndio sisimizi. La yahtimannakum Suleiman wa junudu wa mla shurun. Kwa hiyo hii ndio ikaitwa Suratul Namli kwa sababu ndani yake kuna sisimizi. Basi fatabassama dhahikan min qawliha, Nabii Suleiman alifurahika kusikia sisimizi kwa kuwa amemtakia udhuru, kwa kuwa Nabii Suleiman atawakanyaga, lakini atakuwa hana habari kama amewakanyaga. Kwa hiyo katika Qur'ani pia tunaona kuna Suratul Fil. Suratul Fil ni sura ya ndovu, maana yake ndani yake kumetajwa kisa cha ndovu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, watu wa ndovu. Yani Qur'ani imetaja ndovu, na ikimtaja mnyama huwa kuna maana yake. Tunaona Qur'ani imetaja nzi, lan yakhluqu dhubaba wala yajtamau lahu, Imetaja mbu, inna Allah la yastawi mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Ya ayuha nas duriba mathalun fastami'u lahu, kuna mfano umepigwa wale wanaomwabudu sio kwa Mwenyezi Mungu, la yakhluqu dhubaban, hawawezi kuumba nzi. Binadamu atakapokuwa na teknoloji zake, atakuwa na uvumbuzi wake, lakini hawezi kuunda nzi. Tena Mwenyezi Mungu apiga mfano wa nzi, maana nzi siku za baridi au sokoni kuna wengi. Basi Mungu asema la yakhluqu dhubaban, hawezi kuumba hata nzi moja, wale ijtamau lahu, hata kusanyika. Wayaslubu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu. Tena ule nzi akiwapokonya kitu hawezi kukitukua, maana ule nzi ukitia sumu kile kitu. Yaani Mungu awaambia wale wenye kuabudu sio kwa Mwenyezi Mungu hawezi kuumba nzi ambapo kwamba alikuwa kiumbe mdogo hafifu mwingi sana. Basi Mwenyezi Mungu katika sura An-Naml, hii ndio sura ya sisimizi. Hapa ndio nakumbuka kisa kimoja, asheu bisheu, kitu kumbusha kitu. Kuna imamu mmoja kaswalisha watu, kasoma Suratul Baqara. Suratul Baqara jua ya 286, karibu juzu 2.5. Basi jamaa wakanung'unika sana kwa kuwa kaswalisha swala ndefu sana. Na hili pia takana imamu aswalisha swala ndefu, idha salla ahadukum linasi falyukhaffif khafisha. Ule imamu akasema, jamaa mtanisame sana, leo nimesoma Suratul Fil, Suratul Baqara, kesho inshallah nitawaswalisha nitasoma Suratul Fil, ambapo Suratul Fil sura ndogo. Basi bwana mmoja akasema, kesho sendi msikitini. Kwa nini? Asema leo kasoma Suratul Baqara tukasimama mpaka tukachoka. Leo kasoma ng'ombe tu tumesimama mpaka tumechoka. Kesho tukisoma ndovu tutasimama masaa mangapi? Kumbe ajue Suratul Fil ni sura Alam Tara ambapo ni sura fupi. Lakini yeye mwenyewe akaona kwa kuwa akashtuka na yale majina. Kwa hiyo majina si kitu muhimu, ni yeye. Ataona namli, uone namli ni ndefu, utaona nahli, umeona nahli ni ndefu, nyuki, sisimizi, ng'ombe, ndovu. Basi Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 15 Mwenyezi Mungu akasema, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Wallahi hakika, wallahi Mwenyezi Mungu hapa, wallahi hakika tumempa Nabii Daud na Suleiman ilman, tumewapa elimu. Yaani Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwa yeye amewapa elimu Nabii Suleiman na Nabii Daud. Yaani Daud amezaa watoto wengi, lakini karibu watoto 13, lakini aliyopata elimu ni Nabii Suleiman. Wawaritha Suleimanu Dauda, ndio akamrithi. Hapa tunaona utukufu wa elimu. Unajua Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya mitumi amewapa elimu, kuna baadhi ya mitumi amewasomesha Mwenyezi Mungu. Basi usomeshwa na binadamu, wasomeshwa na kompyuta, hawa wamesomeshwa na Mungu. Na kule kusomeshwa na Mungu wamefaulu. Asomeshwa na Mungu haanguki, hafeli, lazima atakuwa mkubwa. Tena atapawa na zawadi kama nilivyosema katika darasa za nyuma, kwa kuwa kuna viumbe wamesomeshwa na Mungu. Mmoja Nabii Adam. Nabii Adam anasema mualama Adama asma, amemfundisha Adam. Mwana Adam amefundishwa na Mungu, amefundishwa majina ya vitu. Adam mwalimu wake ni Mungu, amemsomesha. Kisha Mwenyezi Mungu akakuna Khidri. Khidri nao waalamnao min ladunna ilma. Khidri akapata elimu. Khidri akawa na elimu ya kumshinda hata Nabii Musa. Mpaka Nabii Musa akaenda akasoma kwa Khidri. Nabii Musa amepewa kitabu, amepewa sharia, lakini akasoma. Kwa waalamnao min ladunna ilma. Khidri alisomeshwa na Mungu. Kisha katika mwingine alisomeshwa na Mungu ni Nabii Suleimani na Nabii Daud. Ndio Mwenyezi Mungu asema walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma. Kisha mwingine alisomeshwa ni Nabii Isa, wa yuallimuhu alkitaba wal hikma wat taurata wal injil. Nabii Musa, Nabii Isa alifundishwa na Mungu, alifundishwa kitabu kuandika, alifundishwa hikma, alifundishwa Taurat, alifundishwa Injili. Kisha mtu mwingine ambaye kwamba alifundishwa ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume. Mwenyezi Mungu amemwambia wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Wa'allamaka, amekufundisha wewe mambo ambayo kwamba huyajui. Mtume alifundishwa elimu na Mwenyezi Mungu, ndio Kwamba iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Yaani Mwenyezi Mungu amemfundisha binadamu kwa kalamu. Kalamu ndio elimu zote, na kalamu ziko tatu. Kuna kalamu ya Mungu, kuna kalamu ya malaika, kuna kalamu ya binadamu. Mungu ni ile kitu cha kwanza aliomba Mungu ni kalamu. Awal ma khalaqa Allah al-qalam. Mungu aliumba kalamu. Ile kalamu ya Mungu haionekani, ni kalamu ya nuru. Kisha kuna kalamu ya malaika, nun wal qalami wa ma yasturun, kiraman katibin, watukufu wenye kuandika. Ataandika vipi? Ataandika. Kisha kuna binadamu, allama al-insana ma lam ya'lama bil qalam, allama al-insana ma. Kwa binadamu amefundishwa kwa kalamu. Yaani kalamu ndio kila kitu, elimu zote zasomwa kwa kalamu. Basi Mwenyezi Mungu katika watu waliofundisha, Mwenyezi Mungu asema walaqad ataina Dauda wa Suleiman. Kwa Nabii Suleimani Mwenyezi Mungu alimpa hikma, alimpa elimu ambayo kwamba elimu kubwa sana, mpaka akasema walaqad ataina Dauda wa Suleiman ilma wa qala, wakasema wote wawili alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu alladhi faddalana ala kathiri, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amefanya bora sana katika wengi min ibadi almu'minin. Hapa khulasa yetu ni kuangalia Nabii Daud na kuangalia Nabii Suleiman. Nabii Daud alikuwa ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu alimpa hikma na alikuwa yeye akihukumu. Nabii Daud Mwenyezi Mungu alimpa muujiza, akawa anazungumza na wanyama. Wasakharna ma Daud aljibal yusabbihna wat-tayr. Yani Nabii Daud alikuwa amesakhirisha majabali. Nabii Daud alikuwa akileta uradi, akileta dhikri, basi na majabali nayo pia huleta dhikri kama namna anavyoleta yeye. Yale majabali yanaleta dhikri kama anavyoleta Nabii Daud. Watayr, na ndege, hawa ndege hao unaona, basi Nabii Daudi alikuwa akileta tasbihi na wao. Hiyo katika miujiza Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fafahamna Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma Dauda jibal yusabbihuna wa tayr wa kunna fa'ilin. Kwa Nabii Suleimani alipewa elimu, na elimu ndio muhimu, na elimu ndio sasa imepotea. Sasa kuna tena elimu za dini, watu wataki tena, watu wanaangalia dunia na elimu za dunia, elimu za dini zimeondoka. Na ndio katika alama, miongoni mwa alama za kiyama, Mtume asema inna min ashrati saa, katika alama ya kiyama an yurfaa alilmu, elimu yaondolewa. Siku hizi wanazuoni hakuna tena, wamekwisha bakia kidogo. Siku hizi waliobakia ni wanawazuoni tu, yani wana wa wana, lakini wanazuoni hakuna tena. Naweza kupa mfano hapa hapa Morogoro, wale wazee wako hapa, watuambie wale washehe wa zamani na wanazuoni wa zamani, je, sasa wako? Kule kwetu wale mashehe wa zamani, wanazuoni wa zamani, je, uko kama mtu Imam Shafi? Uko kama mtu Imam Ghazali? Hakuna. Yaani wanazuoni wanaondoka, na ndio katika alama ya kiyama kuondoka wanazuoni. Mtume akasema katika alama ya kiyama, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'u min al-ibad, Mungu hataondoa elimu, lakini Mwenyezi Mungu walakin yantazi'u al-ilma biqabdi al-ulama, Mwenyezi Mungu ataondosha wanazuoni hata idha lam yubqi aliman, yani itafika wakati hakuna mwanachuoni, watu watazingia mwanachuoni hakuna. Ikiwa hakuna mwanachuoni, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, itafika wakati watu watatukua mashehe ambao kwamba ni wajinga, ndio watasomesha, ndio wataswalisha, ndio watatoa khutba, au ruusan juhala, watu wajinga, ndio watu watakapozingia shekhe. Wajua huku Tanzania kuna shekhe, kuna na shehe, shekhe na shehe. Sasa siku hizi kuna mashehe, hakuna mashehe. Yaani watu utamwona, nitakupa mfano, mtu atakwenda nje atasoma elimu kidogo tu, atasoma miaka 3 ama miaka 4, atapata cheti kule, basi akija hapa amebadilika, yale yote alikuwa akiyafanya amekuwa hayafai, na watu wote wa Morogoro wamekuwa Hapa anataka kubadilisha, anataka kufanya kichwa kiko chini, maguu yako juu. Akija hapa anaanza kukufurisha, mpaka mtu anasoma kutoka nje, akija hapa mpaka anamkufurisha baba yake, anaambia baba, wewe uko katika bid'a, wewe baba uko katika shirki, wewe baba uko katika kufuru, nyinyi mmepotea, nyinyi mtaingia motoni. Jamaa, wewe umeenda kusoma huko kuja kuwapotosha watu. Elimu, watu zamani walikuwa na elimu ajabu, watu tena wamesoma kwa tabu. Fikiria vitabu vya zamani, vitabu vya zamani watu walisoma namna gani? Watu walikuwa wakijipinda. Wazee wetu walisoma kwa mashehe zao. Kuna mwanachuoni mkubwa Habib Ahmad Badawi amesoma kwa baba yake Habib Swaleh. Alikuwa akisoma, unajua wakati kusoma ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa ni saa 8 za usiku. Saa 8 za usiku anakwenda kusoma chini kwenye kawanda, kuna kibanda. Tena saa 8 wakati huo, sio wakati huo wa mataa na mabarabara mazuri tena, na taa siku hizi wakati huo hakuna taa, taanza kuchukua. Kwa miaka 18 mtu amesoma na hajakosa hata siku moja. Saa 8 za usiku, wewe alfajiri yenyewe ikosa, na umeadhiniwa na mataa yako na huswali tena nyumbani, licha kuna yeye akaenda kusoma. Yaani watu wa zamani wamepata taabu kusoma, lakini watu wa sasa wasoma kwa raha. Nasikia mtu asoma katika online, atashakuwa ati mtu asome kwa mwezi mmoja kisha alafu ya mwanachuoni. Kweli nasikia mwezi mmoja apate cheti. Mtu anafungua madrasa huko kwetu kule si sana huko, anafungua markazi, watu wanakuja kusoma, ati miaka miwili mtu ashakuwa mwanachuoni. Miaka miwili anapata cheti. Jamaa, miaka miwili. Nafikiri elimu ni machezo. Kuleo ukisoma kwa haraka ni miaka 8, ndio umesoma kwa haraka ya miaka. Hapa mtu miaka 2. Tena shekhe mmoja akasema mimi nataka kufungua chuo changu, hii ni miaka 2 iko mingi, mimi nitakufanya miezi 6 tu watu wasome. Asema miaka 2 mingi, sina shekhe. Inna sinaatana hadhihi min almahdi ila lahdi. Kusoma yataka kuanzia katika min almahdi ila lahdi, yani kutoka ulezini mpaka ufukoni. Ndio nataka usome. Angalia Alimamu Nawawi, Alimamu Nawawi Alhafidh, huyu amesoma umri wake wote. Imamu Nawawi hakuishi miaka mingi, aliishi miaka 45, lakini amesoma mpaka ikafika wakati jamaa akamwambia oa. Imamu Nawawi anamwambia oa, akisema siwezi kuoa. Kwa nini? Mimi mwanafunzi huoa. Mwanafunzi atasoma hata wanafunzi wengine, ati mtu aoa kishaenda kusoma, kwani sitaingia? Sitaingia kweli? Utafikiria mke, utafikiria masomo wewe. Hata kwenye kitabu ukifungua baada ya kuna somo, utakuwa muone yule mwanamke uko pale. Basi. Ama utaona watoto wetu unasomesha, waulize kina Sheikh Muhammad hawa na wengine ni madrasa zao. Mtoto anasoma mdogo, akishakumia ndevu tu anasema basi mimi nishakuwa shekhe bwana. Sasa naenda kuzingia mke bwana. Tasoma mpaka lini? Tena na watu ajabu, elimu ya dini wanakwambia ushakuwa mkubwa, lakini elimu ya dunia uambie umekuwa mkubwa. Leo kuna watu wanasoma dunia, wanasoma university na nini, mpaka wazee, mpaka wanaitwa mababu wanasoma, mpaka wanaitwa mabibi wanasoma. Hujaona? Mpaka wazungu wameweka ninio elimu ya watu wazima, elimu ya watu wa gumbaro, sio gumbaro kule. Watu wazima na je, iko gumbaro ya madrasa? Sisi tunasoma kidogo kisha tunajiona wanazuoni, kisha na ule asomao akimaliza hatwalii tena. Shekhe Jabra Shahada anambia nikatwalie, nini bwana, nishasoma bwana, cheti changu hiyo. Unajua nitakupa swala moja, ukimaliza kusoma ndo waanza kusoma, ukimaliza kusoma ndo waanza. Wewe ukipa cheti sio umemaliza, bali maana ufanye nini? Uanze. Angalia dunia, hawa madaktari, hawa wakubwa wa kijeshi, wakubwa wa serikali, utasikia mtu muda ameondoka enda kusoma. Daktari anatibu watu hospitali, hata amekwenda kusoma. Utasikia wakubwa wa kijeshi hao wanaenda nje, utasikia mtu amekwenda China, mtu amekwenda Ulaya, mtu amekwenda mahala fulani, mtu amekwenda aenda kusoma. Yaani elimu kula kuchapo elimu yaongezeka, kila kuchapo elimu, lakini wasomaji hakuna. Angalia sasa vitabu ambavyo kwamba alhamdulillah vitabu vimekuwa vingi, Watu wameturahisishia hizi simu zetu imekuwa zatiwa vitabu wa PDF, lakini nataka kuwapa siri moja ya PDF. Hii PDF utaona ni mzuri sana, lakini nakwambia si mzuri. Kwa nini swali? Kwa sababu vitabu wachapishwa. Sasa kwa vitabu katika PDF wachapishaji hawachapishi tena, nasema vitabu sio vya PDF. Sasa vitabu wewe angalia, kila mwenye simu ambao kwamba ana vitabu ndani ya simu anakwambia bwana, vitabu vangu vimefutika. Ewe ilikuwaje bwana? Vitabu vangu vimeblokiwa. Tena na vitabu vingine, kuna mengine imeondoshwa, mengine imeongezwa, mengine imepunguzwa. Tena utaona na vitabu vingi ni upande wao. Sasa wewe mwenye simu ukiona vitabu vyako vya PDF, ukitaka kuweza vile vitabu ni kuzichapisha. Ukishakuchapisha basi ushamaliza kazi, utakuwa na makutiba qarra wa mahufidha farra. Uliokiandika kitabakia na ulichokihifadhi katika simu, katika dokumenti zao hizo, basi farra utakimbia bwana. Mimi nilikuwa na vitabu karibu 1000 zote muda simu haifanyi kazi tena. Hawa janja watu hizi zitu ziko mikononi mwao hizi, wakitaka kuziswarifu swarifu, wakishakutia wakishakubloki mshi Tasema simu yangu bwana, sio imeingia ninio, imeingia virus, imeingia nini? Angalia virus imeingia vidudu, hasimu itaingiaje vidudu? Hapo kwa vidudu utachana kuna antivirus. Antivirus. Ukifanya antivirus vitabu hakuna. Ukifanya antivirus vitabu hakuna. Utamshua bado mna PhD yangu ametia vitabu, mwile ukitia fanya kazi tena. Mwile tena ajabu tumekuwa huingia ugonjwa ushinda binadamu. Mimi nitia katika kompyuta, kompyuta ikiharibika vitabu kwisha. Kwa hivyo elimu, kusisitiza kwetu ni watu wasome elimu ya dini. Sasa sisi wazee kama hapa, watoto wetu tuwapelekeni katika madrasa wasome, tuwapelekeni katika madrasa za dini wasome. Wao ndio watakuwa mashehe wa kesho, wao ndio watatuongoza, kwa sababu katika alama ya kiyama an yurfaa alilmu, elimu itaondoka, wa yathbuta aljahl, na ujinga utathubutu. Na katika riwaya nyingine wa yuthabbata aljahl, na wajinga watathubutu. Yaani siku hizi wale watu ambao kama ni waongo, wale watu ambao kama ni wajinga, watu ndio wanaopenda, watu ndio wanasikiza, wao ndio wanaosomesha, lakini wale watu wa kweli hawakubaliwi. Hapa msikitini akija mtu mkweli akasema, mimi bwana na msikiti wangu najenga mahala fulani na madrasa yangu nataka sana, basi akichanga itakuwa pesa kidogo. Lakini akija muongo hapa, akija kuwapanga kwa uongo wake, utaona hapa watu watakaomchangia, maana atalia haswa, analia. Sio utafanyaje? Mimi na njaa, anakwambia mimi siku tatu sijala, singekufa mbona kwa haya siku tatu jala uko hapa unatoa khutba na siku tatu jala, kwa inawezekana? Ama mtu atakuja anazungumza, mwingine anakuja badala ya watu wapate faida, anakuja kufanya advertise ya biashara zake. Ana biashara, anauza dawa, tena utasikia bwana na dawa za sunna, kwa kuna dawa za bid'a, dawa za bid'a, dawa za sunna, sisi dawa za sunna ni zipi hizo? Dawa dawa tu, bid'a pia ziko, si za mahospitali zote, si bid'a zile. Wakati wa Mtume zilikuwepo bana kwa visu, na kuna zote sema bid'a zile. Nasikia mimi na hivi, mimi na hivi, mimi nawafanyia watu. Nasikia mtu anakuja ati si utoa majini, si utia majini watu, ati si na ruqya tena kwamba mimi na arruqya shar'iyya. Make sisi na ruqya tu sio ghairu sharia sisi. Na hiyo ndo tena nakutola kwa fasaha kabisa. Na kwa maana Sheikh, mimi na arruqya kwa ile kafa ni hapa ile arruqya shar'iyya. Na tunashukuru. Tena sisi akili zetu siku hizi zime kama zimefinika. Mtu kumwambia watu nitakufanya ruqya tu sharia, fanye bwana, nitakufanya zunguo bila. Yaani ukisema Kiswahili ni bid'a, ukisema Kiarabu ni zunguo. Basi ni ruqya, basi ni zunguo. Hiyo ruqya ni zunguo, lakini pia badilisha lugha tu kwa kawaida tu. Kitu yote kibadilisha lugha wewe basi. Ukisema mtu kasida, bid'a, ana shida, na sema ndio sana. Ukimwambia mtu maulidi, maulidi bid'a, maulidi haifai. Sira, sera ufaa. Hiyo sera si ndio maulidi? Lakini sasa siku hizi unajua badilisha tu bwana, ruqya tu sharia, mimi nafanya hivi nafanya hivi.
Tena wengine wale ambao kama wanafanya madawa, wengi utaona si watu wa twarika. Tena mtu anakusifia dawa, anakwambia mimi nauza dawa fulani, nauza dawa fulani, si mti shamba fulani, si mti shamba fulani, na kuuzia dawa ati dawa hii inatibu maradhi 50. Anakuuzia mafuta kwa 50,000 inatibu maradhi 50. Kwa hiyo bwana tunamuomba afanye na maradhi 50 mengine. Akishakufanya tunamuomba hospitali zote zifungwe sasa. Sasa ikiwa dawa hii inatibu maradhi 50, watu hospitali wanafanya nini? Wewe hospitali kufanya nini? Tena wengine watu wanadanganya watu, mtu anakuwa anakuletea maji, anakuwa si maji yako kutoka Urdu, si maji yako kutoka kisima fulani, si kutoka kisima cha Nabii Musa, si kutoka kisima cha Firauni kule, Maji haya ni hivi, maji haya ni hivi. Mtu anafanya biashara kwa vitu zake, mwida sijua analeta watu anawapandisha, unaona watu wanapanda na majina maneno, atakuja teremsha kuja poza. Hii watu wanafanya ile kisirimato tu, wanatudanganya sisi. Lakini alhasil, ukiwa na elimu huwezi kudanganywa. Ukiwa ni mtu mwenye elimu hadanganyi, na akidanganywa atakuwa atajua amedanganywa. Hata hapa tutatoa kiswa na al-Imam al-Ghazali katika sheria ya Bidayatul Hidayah, asema kuna watu wawili. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mwanachuoni lakini anafanya madhambi sana, na kuna mtu mwingine ni mjinga lakini anafanya ibada sana. Huyu anafanya mwanachuoni, huyu anafanya ibada. Sasa watu wakataka kuwajaribu watu wawili hao. Akatoka mtu mmoja akawa yeye amekuja amevaa nguo usiku. Kuna mtu amevaa nguo usiku saa 8 za usiku, amuona ule mjinga anafanya ibada, akavaa nguo nyeupe, akavaa kiemba, akaweka na mishumaa, akaenda kwa ule mjinga, akabisha saa 8 waswali, akamwambia mimi nimekuja kukwambia. Abisha mlango, muda ule amuona mtu anaweza kushtuka, akamwambia usishtuke bwana, mimi ni Mungu. Ataomba Mungu, nimekuja kwako kukwambia, yani ibada zako kitabu chako kishajaa wewe. Hata kufanya ibada hatujui, hata kimemori yako kufuli hakuingia
صلوا على النبي.
memory yako kufuli, hakuingi picha wala voice yote. Kwa sasa wewe hata kufanya mema huandikiwi na kufanya baya pia huandikiwi kufanya ovu. Basi yule bwana sema alhamdulillah bwana. Alhamdulillah mimi basi akaacha zake na kufanya maasi bwana. Akafanya madhambi akapotea. Ashaambia memory shajaa anafanya nini tena? Unajua wengine memory zao ni chache, hizi memory ndio akili za watu. Hata hapa pia samahani, kuna wengine 1 GB, 2 GB hapa 3 GB, 16 GB Yaani ndio utaona watu wengine ukiambia kidogo jambo amini. Halifikiri memory yake ndogo, usimlaumu. Pamoja na memory kubwa. Haya, akamwendea yule mwanachuoni. Alipomwendea mwanachuoni akamwambia mimi ni Mungu bwana, nimekuja kuambia wewe umezidi kufanya madhambi. Wewe ni Mungu utanitambua. Basi yule bwana alitoka na rungu shekhe, akamfukuza akakimbia. Mungu kimbia, umesikia? Akimbia kweli kweli bwana. Basi yule mwanachuoni akirudi akasema sasa nafanya madhambi na maasia mpaka watu wananienjoy namna hii. Mtu anafanya ni Mungu, mimi naenjoy namna hii. Basi kuanzia leo mimi sitaki tena kumwasi Mwenyezi Mungu. Yule mwanachuoni akarudi kwenye ibada na yule mjinga akaenda kwenye masia ya kawaida. Ndio hata wakati mmoja waambiwa Bwana Muhammad alikuwa anaingia msikitini, akaona mtu mmoja anaswali, mtu mmoja amelala, mtu mmoja anaswali, mtu mmoja analala. Alipofika mlangoni, Mtume akamwona Ibilisi. Ibilisi yuko mlangoni pale. Kama Ibilisi atakiani hapa msikitini? Unajua Ibilisi matata sana. Inna shaitani yajri min ibni adama majra dam. Shetani anapita katika binadamu inapopita damu. Kila mtu hapa ana shetani. Shetani anakuzunguka anavuta kama damu, anaingia kwenye bongo, anaingia huko, anashuka chini, anaingia huko, yani shetani ile damu inapotembea ndio shetani. Yajri min ibni adama majra dam. Shetani anakuzungukia tu. Shetani anaingia mahali, kama ni jini anaingia kila mahali. Hata jini pia mtu anaweza kumtia jini akamweka kila mahali. Kuna wengine anaweka majini katika macho akamtu haoni. Wengine majini akaweka katika mdomo, ulimi akahaongei. Wengine jini akawekwa hapa ika chakula kishuki. Wengine akawekwa matumboni jini.
Kuja kutia jini wana, ukasikia kuna mwana mmoja pia kunaingia so katika tumbo lake anasikia mtoto wa kubwa analia ndani ya tumbo. Hebu niambie ametoa vipi mtoto? Sasa shetani amesimama mlangoni. Mtume akamwambia, yule shetani akamwambia, mimi nataka kuingia msikitini kumharibia swala ule anaoswali, lakini namuogopa ule alolala. Mtume akastaajabu, basi muogope anayeswali, umuogope anayelala? Akasema ule anayelala ni mwanachuoni, lakini yule anayeswali ni mjinga. Sasa kumharibia, namuogopa mwanachuoni. Ndio Mtume akasema naumul alimi ibada, yani naumu usingizi wa mwanachuoni ibada. Kwa hiyo kila mtu ana shetani. Mtume sema kila mtu ana shetani aliyokuwa kafiri, ila shetani wangu mimi Mtume Mwenyezi Mungu amenimakinisha na nimemsijinisha. Mtume shetani wake ni Muislamu, kwa hivyo alikuwa hawezi kupoteza Mtume. Wajua kuna shetani, kuna na jini, hawa ni viumbe tofauti. Shetani na jini ni tofauti. Mashetani mpaka wauliwe na shetani wao Ibilisi, lakini majini wanaishi kama sisi binadamu. Hawa majini tena, katika majini kuna wanazuoni. Majini wanasoma, majini wanakwenda kuhiji, majini wanaswali, pengine hapa msikitini pia kwa majini. Kuna majini Waislamu, kuna majini ambao kwamba waliokuwa makafiri. Wenyewe wasema kuna taraika kidada, kuna taraika wao majini wenyewe sema sisi tuko twarika tofauti tofauti. Yaani hawa majini, kuna majini ya Ahlusunna wal Jamaa, kuna majini ya Ahlusunna wal Jamaa wako, na kuna majini ambao kwamba ni mashia pia kutoka na maswahaba, majini pia wako, na kuna majini wa bid'a pia, dufu bid'a, tahiri bid'a, wote hao wako sampuli za majini. Na kuna majini ambao kwamba aljinnu al-ashqa ni majini wa mapenzi, wanaopata wanaume wanapata wanawake, na sana majini hao wanaingia wanawake. Ndio wanawake wengine hawaolewi, wengine ada zao za mwezi hazieleweki, wengine wanakataa kuingiliwa na waume zao, wengine hawazai, wengine wakipata kizazi kinatoka, lakini pia jini ashik. Na wengine maskini wanaingiliwa, kuna mama fulani, wanawake fulani wanaingiliwa na majini. Majini ndio waume zao, wengine huwaona na wengine hawaoni. Na kuna wanaume pia nao wana majini wa kike pia, waliadhu billah. Kuna wengine majini wanaume huwa wana wanawake, bali kuna majini ambao kwamba pia wale wa kaumu Lut wale LGBTQ pia wako, yaani wako sampuli za majini. Na kama Mtume alivyosema kuna majini aljinnu thalathatu asnaf, sinfun lahum ajnihatun yatiruna biha. Kuna majini wengine kazi yao wanaruka tu wao, yani waruka kama ndege, wako juu kwa juu, waitwa aljinnu tayyar. Hawa wanaruka tu juu kama ndege wao. Cha Mtume sema sinfun hayatun wa kilab. Na kuna majini wengine wanakuwa ni nyoka na majini wengine wanakuwa ni mbwa. Hawa nyoka mnaona, basi kuna nyoka wengine ni majini tena, hasa wakiwa ni weusi weusi ndio wanakuwa ni majini. Hawa mbwa, kuna mbwa wengine ni majini, hasa wakiwa weusi na hasa ikiwa ni usiku. Ukiwa usiku, tahadhari, nyoka mweusi na jina mbwa mweusi. Hata wakati wa Mtume, hadithi sahihi ilipokewa katika Imamu Muslim, yasemekana katika vita vya Khandaq masahaba walikuwa wanapigana vita vya Khandaq, wanafukua shimo ili wapigane na Makureshi. Katika kufukua shimo kuna sahaba moja kijana anaanza kuoa wake, yani bado harufu za bwana harusi. Huyu kijana yuko na Mtume, anamwambia Mtume, Rasulullah, nataka kwenda nyumbani kuangalia family yangu. Mimi ni bwana harusi, nataka kuangalia bibi harusi. Uko vipi huko? Maana wewe ukiwa na bibi harusi pia usimwache sana. Unajua wengine waolea watu wengine, wengine na hawaoa watu wengine. Ati wanafanya harusi wiki moja kisha wanakwenda Arabuni miaka 2. Hebu niambie, umemkusudia nini wewe? Wewe umejikusudia nini na ule mke umekusudia nini? Nakuuliza tu. Wewe umejikusudia nini na ule mke umekusudia nini? Basi yule sahaba akamwambia Mtume, mimi nataka kwenda kuangalia nyumbani. Yule sahaba akifika nyumbani amuona mke wake kwa mlango, mlangoni amesimama.
Basi alikuwa na mkuki atakutoma hasa mke wake. Ule mke akamwambia Rasulullah, usinitome mimi, hebu ingia ndani, angalia ndani kuna nini huko chumbani. Yule sahaba akaingia, kijana tu, akiingia chumbani aona katika kitanda kuna nyoka, nyoka mkubwa. Baada ya kulala mume amelala yeye yule nyoka. Ule sahaba ule mshale ama ule ukonjo wake akaanza akamrushia yule nyoka, kule kumrushia na yule nyoka naye akamrukia yeye. Basi huyu sahaba alikufa hapo hapo na huyu nyoka alikufa hapo hapo, wote wakafa. Maana nyoka alimrukia Muslim Muslim. Sahaba akashtuka sana, akapeleka habari Mtume, akamwambia Rasulullah, ule sahaba aliotoka hapa kijana alipofika nyumbani kwake akamwona mwanamke mlangoni. Baada ya kumwona mwanamke mlangoni, akataka kumpiga mke wake huko nje, mke akamwambia ingia ndani. Basi akaenda ndani akamwona nyoka, na baada ya kumwona nyoka akaja akamua na yule nyoka akamrukia akafa. Mtume akaita maswahaba, akamwambia maswahaba, nataka kuwatahadharisha kitu kimoja. Kitu gani? Akamwambia mjue kwa kuwa hawa majini wako hapa Madina, tena kuna wengine Waislamu, wengine makafiri. Kwa mtu yote akiona nyoka kabla ya hasa nyoka kwa mkubwa, sio ile nyoka green, nyoka kwa mkubwa, basi aongee naye, azungumze naye. Wewe kama una nyoka, kweli utaweza kuzungumza naye? Mtume anasema zungumza naye, mwambie bwana, kama umekuja kwa kheri, basi tunakuomba tukumbuka ile ahadi ya Nabii Sulemani na uende zako. Kwa kama nyoka ni jini, basi atatoka. Kama ni nyoka ni nyoka, hatosikia mpaka kwa rungu. Yaani majini ni wanazuoni na majini wako kila sehemu. Kuna wengine waitwa Umar. Umar hao ni majini wako hata majumbani kwetu pia wako. Tena wale Umari, angalia ile nyumba yenyewe, ikiwa nyumba ya walevi na wale Umari walevi pia, ikiwa nyumba ya swala Maumari pia maswala, waitwa Umar hawa. Na wengine wako Umarul Masjid, yani hawa majini wako msikitini tu hapo. Kuna majini mengine msikitini. Hata wewe kama utakujua msikitini kuna majini, kwa sani yako tukuomba leo, omba ruhusa ulale peke yako hapo msikitini, alafu uzime taa, kisha kesho asubuhi utanipa habari.
Sallu ala nabi.
Peke yako zima taa zote, kisha na kesho utatoa habari. Utakuja kulala, utasikia mtu anaingia chooni kule, utasikia mfereji yote imefunguliwa ile. Ukienda katika mfereji waona mfereji imefungwa, kuna watu. Unaona taa zikiamsha tu hakuna yote. Chooni hakuna watu. Hata kuna mmoja ndio namalizia kwa sababu ni kipindi cha maswala, tukia elimu ya majini kubwa. Kuna mzee mmoja kule kwetu, yeye alikuwa ni imamu msikiti, imamu samani. Sasa yeye alikuwa anaswalisha msikitini alfajiri, na kuna mtu maalum wa kuadhini. Ule mtu kuadhini adhani ya kwanza saa 10, na akimaliza kuadhini anakwenda kuwagongea watu swala swala swala, kama alivyofanya Mtume Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, kwenda kuwagongea. Siku hizi hakuna tena, lakini zamani kwenda kuwagongea. Sasa huyu bwana ni imamu, akaja akabishiwa na ulele sauti ulele mwadhini, swala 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 swala. Ule imamu akatoka bila kuangalia saa. Zamani saa za kutaka yeye ajua ule kawaida saa 10 mwamsha tu basi. Ule imamu akaenda zake msikitini, msikiti wa Juma kule. Akifika msikitini aona msikiti uko wazi na taa imewashwa, zile taa za zamani, sio spaki zile za makaraba za kandili zile, msijua zile taa za maskini, ile taa imewashwa. Basi ule imamu alipofika mahali kama pale akapiga raka mbili, ukadhimia raka pili. Baada ya kuadhiniwa ukakimia swala. Sasa katika kukimia swala, wazee wale wale maratib sita, sura zao zile zile, anaswali pale, ukasoma ule imamu akasoma suratul Fatiha, watu wakakimu. Ule mwenye ule aliombishia akakimu, watu wakasimama na taa akasoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kimwa asikia amin. Jamaa vipi hawa? Mbona haitikia amin hapa, kuna nini? Kuna jambo basi. Akasema badala ya kusoma sura ndefu, wacha asome sura fupi, akasoma kul huwallahu.
Fanya ikhtisari maana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, akachungia hivi. Akichungia kuna yote msikitini.